Ufupi tu taarifa ambayo imekuwa ikizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana pia na Ummy Mwalimu. Of course kuna ujumbe ambao ameweza kutuma na kuandika mara baada ya minong'ono mingi na watu kuongea sana kuhusiana pia na yeye kuweza kutupwa kwenye uteuzi, na aliandika kama ifuatavyo kwenye akaunti yake ya Instagram ikiwa ni ujumbe. Kwanza alianza na alhamdulillah Allah kule hali, nimepokea uamuzi wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC kwa moyo wa shukrani. Qur'ani tukufu inatufundisha kuwa Allah ndiye mpangaji na alipangalo ni bora kwetu. Alhamdulillah. Ndugu zangu wanatanga mjini, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kuniamini kuwa mbunge wenu kwa kipindi cha miaka mitano tokea 2020 mpaka 2025. Nafurahi kuona kuwa utumishi wangu kwenu umewagusa wengi na umeacha alama kubwa za kimaendeleo katika jimbo letu. Asanteni kwa ushirikiano mzuri mlionipatia katika kipindi chote cha utumishi wangu. Kwa dhati ya moyo wangu ninawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM wilaya ya Tanga kwa kunipa kura nyingi katika mchakato wa kura za maoni za kutafuta mgombea ubunge wa CCM katika jimbo letu Tanga mjini kwa kipindi cha 2025 mpaka 2030. Mlinikopesha imani kubwa sana, nitaienzi na kuithamini imani hii daima. Uamuzi wa vikao vya chama ni lazima uheshimiwe. Nampongeza ndugu Kasim Amar Mbaraka Makobeli kwa kuteuliwa kupeperusha bendera ya CCM Tanga mjini. Ninawaomba wana kijiji wenzangu, hususan wana CCM, tumpokee na tumpe ushirikiano ili kuhakikisha ushindi wa kishindo kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge Kasimu Makobeli na madiwani katika kata zote 27 za jimbo la Tanga mjini. Mwisho, ninawashukuru wote kwa salamu za heri, hasa sala na dua zetu kwangu. Nimeuona upendo wenu wa dhati kabisa kwangu. Asanteni sana, Allah ni mkarimu. Ndugu yenu Ummy Mwalimu akamalizia kama hivyo. Mimi sina